Ishala na maajabu zina update imani. Si Kiswahili, tumie Kiswahili fulani ambacho kila mtu unaweza labda ukaandika vizuri. Matendo ya Mungu, ishala na maajabu, miujiza inafanya upya imani ya mtu. Yanapotendeka, imani za watu zinafanyika upya kwa kutendewa au kuona waliotendewa. Mambo mawili haya, ama kusikia. La tatu, unapotendewa muujiza, imani yako haitabaki ilipokuwa. Ule muujiza unasababisha imani yako ipige hatua zaidi. Ndio maana tunahitaji miujiza, na Mungu ni Mungu wa miujiza. Unapoona mwingine ametendewa, imani yako haitabaki ilipokuwa. Kwa nini? Kwa sababu we are human beings, sisi ni binadamu. Unapoona miujiza inayotendeka, watu wametendewa, imani yako inaongezeka, tofauti na mtu asiyeona. Namba tatu, unaposikia yale matendo ya Bwana wa majeshi, imani yako inafufuka, imani yako inaamka. Ndio maana hatutaacha kuyasema matendo ya Bwana, hata kama yalifanyika miaka 2000 iliyopita, lakini bado yanaposikiwa leo, kuna imani za watu zinainuka kupita kawaida na yanatendeka tena. Miujiza inaongeza imani. Ishara na maajabu zinaongeza imani. Kusikia na kuona. Ndio maana Yesu akasema, mnayoyaona na kuyasikia kamwambieni Yohana. Walisikia wakati Yohana akiwa gerezani, aliambiwa yule uliyembatiza anafanya maajabu. Yohana akatuma wanafunzi akasema, nendeni mkamuulize. Kwa hiyo Kiswahili hicho kinaonyesha imani ya Yohana ilikuwa imeshuka kwa sababu ya matatizo, kwa sababu amewekwa jela, amekutana misukosuko, imani ikashuka. Watu wengi anapopitia matatizo, imani huwa zinapungua, kuamini huwa kunaanza kupotea. Lakini unapoona, unaposikia au unapotendewa, imani yako inainuka kwa sura nyingine. Ndizo ibada zetu hizo za urejesho, hasa kwa wale watakaoshika sawasawa. Naongea polepole ili uweze kunielewa. Yesu akawaambia wale waliofika wakamuuliza, wewe ndiye Kristo?
Wewe ndio Masihi? Wewe Yohana ametutuma kwako, tumpelekee jibu gani? Yesu hakueleza yeye ni nani, lakini alisema maneno yafuatayo: yale mnayoyaona na kuyasikia kamwambieni. Imani yake itainuka, atakuwa yuko tayari hata kukatwa kichwa, kwa sababu hatakuwa hana shaka tena, atajua ni yeye. Akasema vipofu wanaona, viziwi wanasikia, vilema wanatembea kwa Yesu, wenye ukoma wasio na vidole wanatakaswa hapo hapo, wafu wanafufuliwa. Hiyo injili imekamilika. Maskini wanahubiriwa good news. Kwa hiyo kamwambieni mliosikia, kamwelezeni mlioyaona, yeye atajua mimi ni nani. Kwa maana mti hutambulika kwa matunda, mtu hutambulika kwa kazi zake, sio yale maneno. Kuna watu ni wataalamu wa kuongea sana, Biblia hii wanaijua na idadi ya maandiko yaliyomo mpaka na herufi, lakini hawana Mungu. Wanajua hii Biblia ina vitabu zaidi ya 60 na kitu, lakini hawana Mungu. Wanajua hata Qur'ani ina vitabu vingapi na ina nukta, lakini hawana, wana majini tu. Nataka unisikilize. Mungu wetu huyu Yesu Kristo sio Mungu wa maneno, sio Mungu wa maneno, sio Yesu wa maneno. Yesu ninayemwamini mimi huwa sio Yesu wa maneno, ni Yesu wa ishara na miujiza. Nilikuwa nagombana na kiongozi wa ibada hapo, anamfukuza, nikawa namuuliza, hii ibada unaongoza ndo ya hapa au pengine au ni ya Romani? Ndio nilimuuliza swali hili. Mimi huwa nasikiliza, lazima kuwe na demonstration of power. Wakati unazungumza mimi nasikiliza, lakini kuna kitu kingine ninachosikiliza kwenye maneno yako. Maneno unayotamka yamebeba.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na mdogo wake na Yesu.